Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuwaonya wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kumpigia kura Rais William Ruto. Na sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameanza kujutia kutokana na makosa ambayo waliweza kufanya kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na ambapo sasa vita baina ya Rais William Ruto na yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua vinapoendelea, ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anaendelea kupata tu raha wakati ambapo anajua vizuri kwamba sasa kimeumana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na hii ni raha kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo sasa uhusiano baina ya Rais William Ruto na yule ambaye ni naibu wake Rigathi Gachagua vinaendelea kuchacha, ambapo sasa Rigathi Gachagua anaonekana kutemwa na Rais William Ruto, na ambapo tuliweza kushuhudia mwaka wa 2022 yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuwaonya wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kumpigia Ruto kura, na ambapo tuliweza kushuhudia Uhuru Kenyatta aliweza kutoa onyo kali kwa wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya, lakini hawakuweza kusikia, ambapo sasa Rigathi Gachagua aliweza kuwashawishi wakazi hao kuweza kumpigia kura Rais William Ruto, na sasa mambo yanaonekana kuwa tofauti, ambapo tayari ni kwamba Ruto ameweza kumsaliti yule ambaye ni Rigathi Gachagua, na unapoangalia ni kwamba uhusiano baina ya Ruto na Rigathi Gachagua unaonekana kudidimia, na ambapo sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anajihisi vizuri wakati ambapo anajua vizuri kwamba sasa uhusiano baina ya Ruto na Gachagua unapoendelea kudorora ni raha kwake, na ambapo sasa wengi tu wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa huu ni wakati mzuri wa Rigathi Gachagua kuweza kumtafuta yule ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na ambapo sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kufanya mazungumzo na Rigathi Gachagua ili kuona kwamba Ruto anaondolewa uongozini. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba vita baina ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua ni raha kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo tunajua vizuri kwamba hata Rais William Ruto alijaribu kutumia kila mbinu kuhakikisha kwamba anafuruga chama cha Jubilee, chama ambacho kilikuwa kinamilikiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, lakini sasa mambo yanaonekana kuwa tofauti kwa sababu sasa UDA imeweza kugawanyika, na ambapo Rigathi Gachagua anaonekana kutofautiana sana na baadhi ya viongozi wa chama cha UDA. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya mwaka wa 2027 watampigia kura tena Rais William Ruto, ama unafikiria kwamba mambo yatakuwa tofauti tofauti?